Mtazamaji bwana, wadau mbalimbali bwana wamekuja kutia neno kuhusiana na kile ambacho kimetokea huko mitandaoni baada ya wabongo kuanza kumfananisha mtoto wa JUX na Priscilla baada ya kupostiwa alivyofikisha umri wa mwaka mmoja. Watu wameanza kumfananisha na Diamond Platnumz. Sasa huyu hapa ni Mr. Mifumo amekuja kulizungumzia hilo suala. Nataka hapa umsikilize.
Kwa kaka yetu ameoneshwa, sisi kama wajomba ameoneshwa, sisi kama wajomba hey, penengu joeni hapa, tunaanza kupenenguka, tuangalie mtoto amefanana na nani kwenye ukoo wetu, tuthibitishe kama wajomba. Sijui unanielewa mtoto, sijui mnaelewa ndugu zangu, sijui mnanimanya mzani kaonyeshwa. Sisi kama wajomba, sisi kama maanti hapo chini, nyie kama wakina mamdogo, nyie kama everything everything, jamani, mtoto amefanana na nani? Kwa sababu sisi ndio inatakiwa tu review kama kuna anything is not okay, tuongee everybody, tuseme eh? Ameonyeshwa guys, ni huyo hapo mtoto wa Priscilla na JUX, lakini mtoto mbona akafanana sana na mama yake. Jamani, sisi kaa kama mambo ya Hamisa jamani, jamani na Diamond jamani, ndugu zangu, I'm so sorry, lakini naomba hapo chini mpenenguke jamani, nyie nani jamani, wakina shangazi, wakina mjomba, wakina jamani, tuulizane, macho yetu wengine ana ukungu hayawezi kuona vizuri jamani. Penengu penengu hapo chini tu tunaangalia everybody. Sisi kama wakina anko jamani, tu review tuone jamani, everybody kama mambo ni yamepenenguka, semeni. Mnajua tunapenenguana, mnajua wazee wa kufumua fumua jamani, mseme penengu penengu. Mimi ninavyoona sana kama kafanana sana na mama yake everybody, au ndo ile anasema kuzidiana upendo eh? Hata pua za mifumo jamani, sio kweli jamani, sisi ni wakina anko, kwa hiyo lazima tupenenguke everybody. Tebu naombeni mje na waacheni jamani, anko akina anti pene hapo chini everybody, what happening? Tebu penenguani penengu neneni hapo chini jamani, hapo chini hapo. Haya jamani, mimi naangalia comment leo. Penengu penengu. Mambo yanavyoendelea kupenenguka ni kwamba bwana we, watu mashangazi na wajomba baada ya kusachisachi wameona kwamba mambo kumbe ni penengu penengu. Mtoto huyu amefanana na JUX akiwa mtoto, yaani JUX alivyokuwa mtoto jamani. Hapo chini msiyakuze mambo, maana kuna watu mmeanza kuona mnapenengua mambo, mnaleta penengu penengu. Everybody come here. Huyo mtoto inavyosemekana, lakini kwamba eti amefanana mnavyoona hapa na JUX alivyokuwa mtoto. Mimi nachojua watoto wote wanafanana, sijui, lakini kuna watoto jamani, watoto sura za kitoto Haya sawa, okay. Tunavyoendelea ni kwamba labda tusubirie mtoto akikua jamani, eh? Inaweza sura inabadilika inakuja kama ya JUX jamani. Mtu akiwa mdogo anaweza kufanana fanana hivi na kuwa sisi kama wajomba, lakini mtoto kakua jamani, mwaka mgapi? Mwaka mmoja na point something. Jamani, penengu, what happening? Mbona mama yake inaonekana kafanana naye, lakini sisi tunasema sasa hivi sura haipo jamani, tuongee ukweli, sura haipo kwa baba, lakini labda akikua penengu, njoeni hapa, labda akikua, maana watu wametafuta picha wanasema JUX alivyokuwa mtoto alikuwa hivi, kwa hiyo mtoto kafanana naye kidogo, lakini sisi makina anko tunaona kwenye huku, labda akina shangazi hapo chini na akina mamdogo, mmeonaje? Naomba niulize, anything is okay? Wakina shangazi na wakina mamdogo, pamoja na kuhili jambo tulilipata la uthibitisho kwamba utotoni yaweza kuwa mambo yalikuwa penengu penengu kidogo, lakini tukipenenguka ni kwamba everything everything everybody, mambo ni hivi, tuongee tu ule ukweli kwamba sisi na wakina mamdogo na wakina anti bado tunazidi kufanya mchakato wa kuendelea kuangalia kwamba je, Nigeria aliyembakiza kaka yetu kichwa, je, mambo ni penengu penengu?
Na Mtazamaji, e bwana, issue ya JUX kukonda nadhani inaelekea kufifia, kwani hivi karibuni bwana ni kwamba JUX pamoja na mkewe Priscilla wameamua wa introduce rasmi sura ya mtoto wao ambaye anafahamika kwa jina la Prince Rakim. Bwana, sura yake imepostiwa kwa mara ya kwanza kabisa huko mitandaoni siku ya leo, na ni moja kati ya habari ambazo zimemake headline sio kawaida. Yani ukipita katika page mbalimbali bwana, watu wameposti sana kuhusiana na hiyo situation, lakini pia vile vile tunafahamu kwamba tokea mtoto huyu alivyozaliwa sura yake ilikuwa imefichwa fichwa kama jinsi ambavyo utaratibu ulivyo au kama the way ambavyo kawaida jinsi ilivyo kwamba mtoto huwaga haoneshwi mpaka anapotimiza labda either siku ya 40 au mwaka mmoja na kuendelea. So this time around ni kwamba wazazi hawa bwana wameamua waweke bayana kwamba tayari mtoto wao bwana wameamua sasa wamuintroduce rasmi kwa Watanzania. Na ukimwangalia kwa haraka haraka bwana, mtoto kweli anaonekana kwamba yuko na macho ya JUX, lakini of course amefanana na JUX kwa asilimia nyingi zaidi. Unaona bwana, eh? Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweka headline, page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Na moja kati ya page ambazo zimeripoti ni Wasafi, hapa wameandika kwamba wameonyesha sura ya mtoto wao kwa mara ya kwanza. Hapa chini akaandika kwamba African Boy Juma JUX na mkewe Prissy wameonyesha sura ya mtoto wao Rakim kwa mara ya kwanza wakati ametimiza mwaka mmoja. Prissy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare picha za mtoto wao zinazomuonyesha sura na kumtakia mtoto wake maisha marefu na baraka tele. JUX na Prissy walibarikiwa kupata mtoto wao wa kwanza Rakim mnamo Agasti 24 mwaka jana 2025. Kwa hiyo which means kwamba mtoto amezaliwa mwezi huu wa 8 tarehe 24 mwaka 2025, yani last year. Kwa hiyo mpaka leo hii mtoto anafikisha umri wa mwaka mmoja. So page mbalimbali of course zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Bwana Wadaku anakuambia kwamba mtoto kweli amefanana na JUX 100%. Kuna page hapa imeandika kwamba wao wamefanana, lakini pia kupitia page ya Prissy mwenyewe ameandika kwamba we blinked and the whole year passed, akiwa anamaanisha kwamba yani tumepepesa macho tu alafu mwaka tayari umeshapita. Yani akiwa anamaanisha kwamba ni kama vile mtoto amezaliwa jana, lakini ndio hivyo tayari yuko na mwaka. Alafu akasema kwamba to our dearest son, watching you grow has been the biggest blessing in our life, akiwa anamaanisha kwamba bwana, kwa mtoto wetu mpendwa, kukutazama unavyokuwa, yani tukiwa tunatazama ukuaji wako ni moja kati ya baraka kubwa sana tumeipata. Huo ni ujumbe wa Prissy kwenda kwa mtoto wa Juma JUX. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya hizi taarifa, baada ya hiki ambacho wenyewe wameamua kukifanya. Kuna mdau hapa amesema kwamba bwana, mimi naona kwamba Simba humu Diamond Platnumz sio kwa ubaya, lakini kuna mtu ameandika hivyo kwamba huyu mtoto amefanana na Diamond. Kuna mtu hapa ameandika kwamba Kashunu. Kuna mtu anasema bwana, mtoto amefanana na mama yake JUX jamani. Mwingine anasema kwamba bwana, happy birthday Prince Rakim Oyomide Mkambala, that is boy. Mwingine ameandika mashallah, haleluya. Mwingine ameandika kwamba happy birthday star boy. Kuna mtu ameandika kwamba our star boy shine greatly, we love you. Happy birthday Prince Rakim Mkambala. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, mtoto amefanana na